Kinara wa uuzaji wa dawa za kulevya aliyekuwa akitafutwa zaidi nchini Colombia na aliyekuwa kiongozi wa genge kubwa zaidi la kihalifu nchini humo amekamatwa. Dairo Antonio Úsuga anayefahamika zaidi kama Otoniel amekamatwa Jumamosi hii kufuatia operesheni ya pamoja kati ya jeshi, jeshi la anga na polisi. Serikali ya Colombia ilikuwa imetangaza zawadi ya dola 800,000 ambazo ni takriban shilingi bilioni 1.84 kwa yeyote anayejua alipo, wakati Marekani ilikuwa imetangaza zawadi ya dola milioni 5 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 11 kwa atakayekipata kichwa chake. Rais wa Colombia Ivan Duque amepongeza kukamatwa kwa Otoniel kwenye ujumbe aliyoutoa kupitia runinga, akifananisha kukamatwa kwake kama anguko la Pablo Escobar miaka ya 90. Otoniel amekamatwa akiwa amejificha katika jimbo la Antioquia kaskazini mashariki mwa Colombia, jirani na mpaka na Panama. Msako huo ulihusisha wanajeshi 500 waliokuwa wakisaidiwa na helikopta 22. Askari polisi mmoja ameuawa. Otoniel alikuwa ameingia katika maeneo ya vijijini ndani kabisa na alikuwa hatumii simu ya mkononi. Polisi wamesema nyendo zake zilinaswa na wataalamu wa alama zaidi ya 50 waliokuwa wakitumia picha za satellite kumsaka. Wataalamu wa Marekani na Uingereza walihusishwa kwenye msako huo. Kumekuwepo na operesheni zingine kubwa zilizohusisha maelfu ya maofisa katika kujaribu kumkamata kinara huyo wa dawa za kulevya, lakini hazikufanikiwa. Otoniel alichukua uongozi wa Gulf Clan, zamani ikijulikana kama Úsuga Clan, baada ya kiongozi wa zamani ambaye ni kaka yake kuuawa baada ya kushambuliwa na polisi kwenye hafla ya mkesha wa mwaka mpya miaka 10 iliyopita. Vikosi vya usalama vya Colombia vililielezea genge hilo kuwa ni kundi la kihalifu lenye nguvu zaidi nchini humo, wakati mamlaka za Marekani zikilielezea kuwa linamiliki silaha kali na lenye ukatili mkubwa. Genge hilo linalofanya kazi kwenye majimbo mengi na lililojidhatiti kimataifa linahusika kwenye uuzaji wa dawa za kulevya, watu na uchimbaji haramu wa dhahabu. Linaaminika kuwa na takriban watu 1800 wenye silaha wanaoajiriwa kutoka kwenye makundi ya wanamgambo. Genge hilo linashikilia njia nyingi za kusafirisha dawa za kulevya kutoka Colombia kwenda Marekani hadi Urusi. Serikali ya Colombia inaamini kuwa genge hilo limeparaganyika katika miaka ya hivi karibuni na kuwafanya viongozi wake wengi kujificha msituni kwenye maeneo ya vijijini. Otoniel sasa anakabiliwa na makosa kibao ikiwemo kutuma mizigo ya kokaini nchini Marekani, kuua maofisa wa polisi na kuajiri watoto. Marekani ilimshtaki tangia mwaka 2009 na hivyo siku za usoni anatarajiwa kupelekwa Marekani na kupandishwa kwenye mahakama ya huko jijini New York.